Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.
Wanasema sometimes ndoa ni baraka, right? Na hii inaenda kutokea katika familia ya Peter Msechu. Msechu mara kadhaa amekuwa akiongelea kuhusiana na ndoa yake ambapo imefanyika baraka nyingi tangu amuoe mkewe. Ni vitu vingi sana kwenye maisha yake vimefunguka, na huwa anaelezea ni kiasi gani huyo mwanamke wake amekuwa ni mtu wa thamani sana kwake. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanampush kufanya maendeleo. Amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanampush kuwa baba bora. Amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa ni inspiration katika maisha ya Peter Msechu na vingi vingi ambavyo huwa anamsifia. Na tuliona mwaka uliopita siku ya Christmas ilikuwa ni siku bora sana katika familia hii baada ya kusherekea nyumba yao mpya. Ni nyumba ambayo ilijengwa kisasa sana, lakini katika kusherekea huko Peter Msechu hakusita kuelezea kwa ufupi historia ya nyumba hiyo, jinsi mke wake alivyokuwa anachanga hapa na pale, vitu alivyokuwa anavifanya, asilimia kadhaa ambazo zilikuwa zinakatwa katika mapato ya Peter Msechu na kuingizwa katika nyumba hiyo mpaka pale ambapo imekamilika. Na hawa ni wanawake wachache katika dunia ya leo, na ndio maana Peter Msechu maybe ndio maana anamkumbatia na kumthamini sana mwanamke wake. So katika anniversary yao ya miaka 3 ya ndoa, Peter Msechu ameamua kumzawadia zawadi nyingine. Baada ya kusherehekea nyumba yao siku ya Christmas mwaka jana, Peter Msechu ameamua kumzawadia zawadi nyingine mwanamke wake, na hapa amempa zawadi ya gari aina ya BMW, na akaandika ujumbe huu hapa kwenda kwa mkewe. Mke wangu mpenzi Mama Lolo, anajiita Amarelin hapa alivyomtagi. Tumepitia mengi mema na mabaya, kusifiwa na kutukanwa, hata katika nyakati ngumu bado ulisimama kidete kuhakikisha nafikia malengo yangu kwa ukamilifu. Sina cha kukulipa wala kusema neno lolote kubwa zaidi ya asante. Hakika naendelea kumtukuza Mungu, kwani nina imani alinipa wewe ili niweze kufanikiwa zaidi na zaidi. Hakika umenifunza katika thamani ya kuheshimu na kuthamini mchango wa mawazo ya mke katika ndoa. Tunapofikisha miaka 3 ya ndoa yetu takatifu na miaka 15 ya mahusiano, naomba pokea hiki kidogo ili utakapokuwa barabarani basi kumbuka ninatambua na kuthamini mchango wako mke wangu katika maisha yangu na ubaba wangu kwa watoto wetu. Asante mke wangu. Akaweka kopa na akaweka hashtag na kupenda Mama Lolo. BMW gari limepambwa na hawa waliowataja hao. Yes, hiyo ndo zawadi kutoka kwa Peter Msechu kwenda kwa mkewe. Yes. Na hivi ndivyo ambavyo ameendelea kumthaminisha au kumpa thamani mke wake mbele ya jamii kwa vile ambavyo anaendelea kuvifanya katika maisha ya kijana mwenzetu huyu ambaye anatuinspire kiukweli, si wenyewe kupitia ndoa yake na vile ambavyo tunaviona. So shout out kwa Peter Msechu na familia yake kwa ujumla, na niwatakie happy anniversary ya miaka 3 ya ndoa yao, lakini pongezi kubwa zaidi kwa miaka 15 ya uchumba. Sio kitu rahisi kwa especially utandawazi na maisha hivi sasa ambavyo tunaishi sisi vijana. So ni pongezi kubwa, na hii inspiration kwa vijana wengine katika maisha ya ndoa. Pia Peter Msechu kwa kumalizia, katika Insta story yake aliandika, umenipambania sana mke wangu kuwa baba bora mwenye heshima kubwa katika familia yangu. Kajiendeshee baba, kajiendeshee sasa haka ka BMW nawe ufurahi. Yes, kupitia Insta ya Peter Msechu leo amepambwa mkewe tu na wanasherehekea anniversary yao. Mimi naitwa Skylar Mlaki na hii hapa ilikuwa ni Lokoma Trending kupitia Lokoma TV. Shout out kwa timu yangu nzima ya Lokoma TV ambao kwa pamoja tunapambana kuletea wewe vilivyo bora vya kukuburudisha, kuelimisha, yes, na kukufurahisha pia. Isike Fred Kisingo, bila kusahau Valentine. Until next time, bye bye.
Audio Jungle.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Yo. Back. Yo.